بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لاتباع سيد المرسلين وأيدنا بالهداية إلى دعائم الدين ويسر لنا اقتفاء آثار السلف الصالحين حتى امتلأت قلوبنا بأنوار اليقين والحق المبين، وطهر سرائرنا من حدث الحوادث والابتداع في الدين. أحمده على ما من به علينا من أنوار اليقين، واشكره على ما أسداه من التمسك بالحبل المتين. صلى الله وسلم على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى أصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، صلاة دائمة إلى يوم الدين. أما بعد، Huu ni mwendelezo wa darasa zetu zinazozungumzia as-sufia au pia tunaweza kusema at-tasawuf, usufi. Taarifu au maelezo kuhusiana ya nini maana ya tasawuf. Na maelezo haya yaligusa zaidi katika upande wa kilugha, mahali lilipochukuliwa neno at-tasawuf au mahali lilipochukuliwa as-sufia, kusema hadha sufiyun wa haulai as-sufiyatu. Neno hili limechukuliwa kutoka kwenye asli gani? Tumeona kwamba wanawachuoni hata hao masufi wenyewe kwa kiasi kikubwa wamekhtalifiana kwenye kauli nyingi, na sisi tukazitaja kauli saba zilizo tofauti wapi limechukuliwa neno hili. Lakini pia tukalitazama neno hili katika upande wa istilahi. Ikisemwa at-tasawuf istilahan, maana yake ni nini? Tukalitazama neno hili tukaona kwamba pia kwa mujibu wa kauli za maulama wanaotegemewa katika upande wa masufi, kwamba hata pia taarifa ya kiistilahi wanawachuoni wao wamekhtalifiana kwenye kauli nyingi ambazo zinapishana, kila mmoja akaleta taarifu au maelezo ya vile anavyofikiria yeye, kuonyesha ya kwamba jambo hili halikuwa limedhibitiwa tangu hapo mwanzo. Kwa hiyo kila mmoja akaleta taarifu yake, akaeleza usufi ni nini. Baadhi yake ukizitazama zinarudi pamoja, yani katika sehemu moja baadhi, lakini nyingine huwezi ukazirudisha mahali pamoja kutokana na ikhtilafu zilizopo katika maelezo ya nini maana ya neno sufi. Lakini pia tukagusia kidogo kuhusiana na vipindi vilivyopitiwa au vilivyopita, katika vipindi ambavyo neno hili lilikuwa likipita na likitumika. Tukatoa maelezo aliyotaja al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, al-Imamu Abu al-Faraj Abdurrahman Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake alichokiita Talbisu Iblis, ambacho tulikuja nacho hapa jana, tukasoma yale yaliyokuwemo mule, lakini maalasaf ikawa muda hukuturuhusu sana kuendelea kuyatazama yaliyomo katika Talbis Iblis. Kwa hiyo insha Allah katika darasa yetu ya leo tutatazama haya, kwa sababu Kuna umuhimu wa kufahamu marahil na vipindi ambavyo vilipita huo usufi. Kwa ufupi unaweza kugawa kama vipindi vitatu hivi kutokana na maelezo yake Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, kadhalika na maneno ya wanawachuoni wengine inaonyesha kwamba kuna marahili kama tatu zilipitiwa na hao ambao ima wameitwa kuwa ni masufi kwa kusingiziwa au kwa kudhaniwa hivyo, na kadhalika kwa wale ambao wameitwa masufi hasa, na kadhalika wale waliofuatia baadaye wakajinasibu na huu usufi kutokana na harakati zao na vitendo vyao na kauli zao. Lakini kabla ya kumtazama al-Imam Ibn al-Jawzi, nitaifafanua nukta tuliyozungumzia jana inayozungumzia taarifu ya usufi na kuanza kwake, kadhalika marahili zake. Yani nitatazama sasa hivi kwenye kitabu ambacho nimekuja nacho hapo, kinaitwa Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya fi bayani adillati Sufiyya, kitabu kinachoitwa Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya fi bayani adillati Sufiyya, kilichoandikwa na Sheikh Yusuf Khattar Muhammad na kimepitiwa na jopo la maulama kama vile Al-Allama Adib Al-Kallas, yametajwa Sheikh Al-Murabbi Hussein bin Sheikh Musa na wengineo. Kitabu hiki kama kinavyojisoma chenyewe kwamba hii ni mausua iliyoandikwa na Yusuf Khattar Muhammad akiwa anabainisha dalili za masufi. Kuna umuhimu wa kutazama kitabu hiki katika maudhui hii kwa sababu pia kinahusiana na masufi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kitabu hiki kimekuwa ni kitabu cha kutegemewa sana katika marakizi za kisufi, hasa katika sehemu hizi za Afrika Mashariki, mpaka kufikia baadhi ya mashehe zao kukisifu sana, na tumesikia baadhi yao wakikisifu kitabu hiki, bali wakiwapongeza wanaokisomesha kitabu hiki, kwa sababu katika baadhi ya madaris wanakisomesha kitabu hiki neno kwa neno. Na wengi katika vijana waliosoma soma katika madarisi hizo huwa wanakitumia kitabu hiki, hutembea nacho kama msaafu. Unaona katika kitabu basi ujue kuna Al-Mawsu'atu Yusufiyya. Humu ndani huyu muallifu Yusuf Khattar Muhammad amekusanya maudhui nyingi tu. Moja katika hiyo ni hii tunayozungumzia at-tasawuf, ndio kaiweka mwanzo kabisa. Akaleta dalili na hujja mbalimbali na maelezo mbalimbali ya kuonyesha ya kwamba tasawuf ni kitu kinachofaa na ndio Uislamu wa hakika. Ndio ule Uislamu wenyewe hasa, kiini cha Uislamu ni usufi. Maudhui ya pili akazungumzia tawassul, kufaa kwake, sio zile aina tatu tu unazozifahamu wewe kwamba safaa tawassali kwa majina ya Allah tabaraka wa taala, kutawassali kwa amali njema, kutawassali kwa dua ya mtu mwema, ambazo zimekuja Kufaa kwake imetajwa kwenye Qur'ani na katika Sunna. Yeye akatanua zaidi hata kutawassali kwa jahi za mitume na dhati zao na kadha wa kadha, akazitolea ushahidi hizo. Kadhalika akazungumzia masala ya al-madad, jambo la tatu. Jambo la nne akazungumzia al-maulid. Jambo la tano akazungumzia at-tabarruk. Jambo la sita akazungumza al-hadra. Jambo la saba akazungumza al-harakatu bidhikri, akazungumza masala ya takbiru al-yadi, masala ya siyada kwa masajidi fulani, masala ya al-qiyam, watu kusimamiana. Akataja pia vile masala ya dhikru al-jahri, kufanya dhikri kwa sauti kwa jahri. Akataja dhikru bismi al-mufrad, kutaja kufanya dhikri kwa jina ambalo ni mufrad kama Allah Allah au ya Latif ya Latif na mfano hayo. Kadhalika akazungumza swala la ad-duf, akazungumza subha. Subha ni ile Kiswahili inaitwa tasbih. Akazungumza masala ya inshad, kuimba, wasamaa na samai. Akazungumzia kufika thawabu za Qur'ani, kufikisha kwa mayiti kwa wengine, masala ya ziaratul qubur. Akazungumza mambo mengi, dhikru ma'al jamaa. Amezungumza mambo takriban 30 na kitu au zaidi yao, na amezungumza zaidi ya hayo, atafika hata 40 pia nafika. Sasa ametaja humu ndani shubahati nyingi, kwa sababu kuna mambo ambayo ni ikhtilafu, tunakhtalifiana sisi na wao kwa hujja juu ya kwamba hii ni bid'a au ni sunna, au jambo fulani ni shirki au si shirki. Yako mambo ambayo tofauti yake yako namna hiyo, na kuna mambo ambayo hayajaingia katika suala la bid'a, bali kuna masala ya rajih na marjuh ameyataja hapa. Lakini mimi sio nataka kukichambua kitabu hiki kwa sababu nakisoma sana hiki kitabu, nakipitia kila mara katika maudhui tofauti tofauti. Maudhui yoyote nataka kuizungumza au kuiandikia, basi huwa nakipitia hiki kitabu katika vitabu vyao, yani kwa maana kwamba kuangalia hoja zake zimeegemea wapi. Na mara nyingi tunaposoma vitabu vya mukhalifuna kama hawa, huwa mimi sisomi tu nikaridhika na namba anazoziandika kwamba angalia kitabu fulani, Sunan ya Abi Daud juzu kadha kadha kadha, nikamkubalia kwa sababu najua kwamba ahlul ahwa siku zote ni waongo, hawana ukweli katika, hawana amana katika kunukuu kwao. Anaweza kuambia angalia kwenye Sahih Bukhari, kumbe hadithi haiko kwenye Sahih Bukhari. Huu ni mfano tu. Ameitaja hadithi ya Imam Ibn Khuzaima, kumbe hamna katika Sahih Ibn Khuzaima. Hii ni kawaida kwao. Sasa mimi sikubali tu kwa nukuu anazozitaja, kwa mara nyingi inarejea. Akisema mahali fulani nitafuta hadithi kwa mahali fulani, akasema Ibn Hajar, narejea Ibn Hajar akasemaje. Sasa kuna mambo mengi sana utakuta hana ukweli ndani yake, lakini kwa kuwa anawazungumzia jamaa zake, masufi wenzake, wao wanabeba tu, wanachukua, wala hawana haja. Akishaambiwa hadithi kwenye Bukhari, atasema hadithi kwenye Bukhari bwana, imo hiyo. Kumbe kasoma katika al-Mawsu'a al-Yusufiyya, na Mawsu'a imemwambia hivyo. Sasa huu ni mushkila. Siku moja tulipokuwa tukifanya mjadala wa tawassul na baadhi ya masufi, walitaja hadithi kwa mambo ya tawassul yale, nakumbuka, au dufu au kitu gani, sikumbuki bidhabt, lakini wakataja hadithi. Hadithi hiyo wakasema ametajwa na Imamu Ibn Khuzaima, na mimi ni kwamba najua yaqinan kwamba kitabu cha Ibn Khuzaima hakuna hadithi hiyo, na nina sababu za kusema hivyo. Najua kwamba haiwezekani kuwa hadithi hiyo katika Sahihi Ibn Khuzaima, na yule aliyezungumza vile alikuwa anazungumza amejiamini, lakini si kwamba ana Sahihi Ibn Khuzaima, ana kitabu chaitwa Nususu Sariha kilichoandikwa hapo Lamu. Mwandishi wake ima hakuona au kateleza au kanukuu kwa mtu mwingine kama kawaida yao. Inawezekana kanukuu yeye kwa mtu mwingine kwamba kaitaja Ibn Khuzaima na yeye akakubali akasema hivyo hivyo Ibn Khuzaima akataja kwenye kitabu chake. Sasa na hawa nao waliokuja nao wakanukuu hivyo hivyo, hadithi kaitaja Ibn Khuzaima bwana. Nikawaambia hiyo hadithi hakuna, Na hayo maneno nyinyi mmeegemea kwenye kitabu fulani hicho mlichokuwa nacho an-nusus sariha, na sisi pia tuko nacho. Nikamwambia hiki hapa niko nacho. Ametaja mahali fulani kwamba Ibn Khuzaima kwamba kaitaja, na hakuna hadithi hiyo, na mimi nawapa challenge katika hilo. Nataka kukupeni sura kweli. Tukaagizia vitabu viletwe kutoka Tanga, sasa Ibn Khuzaima iletwe. Sasa wale walipoona sisi tumesimama kikweli kweli kwamba hakuna, na vitabu vilivyoingia na mjadala waendelea, walikataa. Basi imechakwisha yale, basi hakuna, wakafanya fujo. Naambia sasa hivi Ibn Khuzaima hiyo hapo isomwe, mtuonyeshe mahali gani kama yetu mwikubali, leteni yenu. Sasa nataka kusema kwamba na huyu naye anafanya hivyo hivyo, ndio tabia yake. Kuna baadhi ya maudhui nimezisoma humu ndani, anafanya ihala, lakini kadhib, si kweli, anadanganya. Alafu ana tabia ya kukusanya masaili fulani hivi mingine akayatolea ushahidi juu ya jambo jingine. Hii ndio tabia ya Yusuf Khattari Muhammad mwenye kitabu Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya. Sasa yeye alipokuwa anazungumzia tasawuf mwanzo kabisa katika ukurasa wa 9 namba 1 katika at-tasawuf, kisha akaelezea ishtiqaq ismi at-tasawuf, akaeleza tulieleza katika darasa zilizopita kwamba neno hili halikuwa na asli, yani halikuwa likitumika. Watu zamani walikuwa wakitumia neno Muislamu tu na mingineyo katika maneno ambayo yamekuja ndani ya Qur'ani kama vile as-sabiqin, al-muqarrabin, as-sadiqin, ash-shuhada, as-salihin. Akaeleza aliyoeleza, kisha pia akathibitisha kwamba wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na neno at-tasawuf kwamba linatoka wapi. Kuna wanaosema tokana na as-safa, na kile kanukuu bila ya kupinga, kwa sababu haiwezekani kwamba as-sufi natokana na neno as-safa, ni nisba khata katika lugha. Katika lugha ni nisba ya khata. Huwezi kusema as-safa yatokana na yani sufi au sufiyun au at-tasawuf yatokana na neno as-safa lughatan, katika upande wa ishtiqaq khata. Sasa ikataja tu kama wanavyotaja watu wengine, kisha akanukuu maneno ya Abul Fath al-Busti kwamba asema tanazaa an-nasu fi as-sufi wakhtalafu wa dhannahu al-ba'd mushtaqan min as-sufi ولست أمنح هذا الاسم غير فتى صفا فصوفي حتى سمي الصوفي. Kataja maneno hayo, kaendelea pia katika kwamba tasawuf nisba ila lubs as-sufi al-khashin kama tulivyotaja. Kisha akanukuu maneno ya Ahmad ar-Rifai namna alivyosema, akanukuu maneno mengine, zile kauli ambazo tumezitaja, as-sufa, as-sifa, kadha wa kadha, zote amezitaja. Sasa nani au wapi ilianza tasawuf? Akaeleza ya kwamba mtu wa kwanza aliyejiita kwa jina ya tasawuf au asufi ni Abu Hashim ambaye amezaliwa Kufa na maisha yake yote akamalizia Sham na amefariki mwaka 150. Kadhalika akamtaja Dhunnuni al-Masri alifariki mwaka 245, kwamba huyu ni mwanafunzi, yani huyu ndio aliyeka tahdidi ya nadhariyat za kitasawuf. Dhunnuni al-Masri alifariki mwaka 245, ambaye asema ni mwanafunzi wa al-Imamu Malik. Asema huyu ndio alikuja akausherehesha huo usufi, na usufi ukaenezwa na Al-Junaidi Al-Baghdadi alifariki mwaka 334. Ameyataja hayo. Kisha akaja katika istilahi sasa, asema watasawuf Laqabun istalaha an-nasu alayhi. Tasawuf ni laqab. Laqab ni jina la kumbandika mtu ambalo sio lile aliitwa na baba yake. Ni jina, ni laqab ambayo wameafikiana juu yake watu. Walmuradu bihi, yanasema wameafikiana hali ya kuwa hawajawafikiana. Walmuradu bihi, na muradi wake, ashakhsu almuslim, ni mtu muislamu. Huyo sufi ni muislamu, almutamassiku bilkitabi wassunna, mwenye kushikamana na kitabu na sunna. Kataja hivyo tu kwamba waislamu, kwamba watu wameafikiana juu ya maana hii. Na sisi tumeona kwamba kutoka kwa imma wasufia wanasema katika istilahi pia watu hakuwafikiana, lakini yeye asema wanawachuoni yani watu wameafikiana juu ya maana hii, kwa muradi ni ashakhsu almuslim. Sasa hili si neno la kweli, hayo sio maneno ya kweli, kwa sababu maulama hawakuwafikiana, si masufi wala wengineo. Hata tuwache wale wengine ambao wanapinga, wale wenyewe masufi ndani ya usufi wao hawajaafikiana juu ya taarifu ya kiistilahi sufi ni nani. Lakini mwenye almawsu'atu alyusufiyya fi bayani adillati sufiyya hapa anafanya talbisi, anasema istalaha laqabun istalaha nasu alayhi walmuradu bihi shakhsu almuslim almutamassiku bilkitabi wassunna. Kisha asema na katika waliofahamika kwa jina wa mimman urifa bitasarrufi fi sadri alawwal alislami. Angalia talbisi nyingine, na katika ambao wametambulika wamefahamika kwa usufi katika zama za mwanzo za Uislamu, Sayyiduna Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. Mtu wa kwanza katika aliyefahamika kwa jina hili kwamba ni sufi ni Abu Dharr al-Ghifari. Mchanga mwingine wa macho anaweka. Suali ukimuuliza umetoa wapi wewe maelezo haya kwamba Abu Dharr alikuwa akifahamika kwamba yeye ni sufi? Kisha akaeleza wa minhum, na katika hao miongoni mwao walifahamika kwa usufi Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yaman, kwamba ni Hudhaifa ibn al-Yaman alifahamika kama sufi. Wa Sayyiduna Salman al-Farisi, na mwingine ni Salman al-Farisi. Kisha akasema waqad faqad kana yaakulu min amali yadihi, alikuwa anakula kwa kutokana na amali ya mkono wake. Kisha asema thumma jaa min ba'dihim, akataja aliyotaja kana yansuju al-khus wa yabi'u, kwa maana kwamba alikuwa akifuma makuti yale kisha anayauza. Thumma jaa min ba'dihim al-Hasan al-Basri, kisha akaja baada yao hao waliotajwa. Chukua wa kwanza ni Abu Dharr al-Ghifari, wa pili Hudhaifa ibn al-Yamani, wa tatu Salman al-Farisi. Kisha baada ya hao watatu waliotaja akasema akaja al-Hasan al-Basri, pia akawa anafahamika kwa usufi, alladhi kana ya'idhu an-nas, ambaye alikuwa anawapa mawaidha watu, yurshiduhum. Waqad rabba rijalan, na amewalea watu, minhum Malik bin Dinar, miongoni mwa hao ni Malik bin Dinar. Thumma jaa ba'da dhalika Ibrahim ibn Adham, kisha akaja baada yao Ibrahim bin Adham. Thumma al-Imam al-Junayd, kisha al-Imam al-Junayd wal-Qushairi, na al-Qushairi mwenye kitabu ambacho nilikuja nacho jana cha Ar-Risalatu al-Qushairiyya. Thumma Dhunnun al-Masri al-mutawaffa sana 245, kisha Imam Dhunnun al-Masri aliyefariki mwaka 245. Asema watasawufu min haythu dhatuhu, na tasawufu kwa upande wa dhati yake, aqidatun wa khuluqun wa jihadun wa da'watun. Tasawuf kwa dhati yake ni itikadi, ni tabia, ni jihad na ni da'wa. Wa da'aimuhu al-islamu, Wal-iman wal-ihsan bima fihi al-muraqaba, na nguzo zake ni Uislamu na imani na ihsani pamoja na yale yaliyo ndani yake. Katika hiyo ni almuraqaba, kumchunga Allah tabaraka wa taala, yani kuona kwamba kama vile popote pale ulipo waona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Walmushahada wa mutaba'atu alqur'ani was-sunna wa ahdafuhu at-takhalli an kulli radhila wat-tahalli bi kulli fadila والسلوك الملتزم بطاعة الله ورسوله وجهاد النفس وإصلاح الباطن والإيثار. Kataja mambo haya kwamba haya ni katika daaim za at-tasawuf, kwamba katika malengo yake vile vile ni kujitakasa na kila uchafu na kujipamba na kila jambo bora na kufuata njia na kulazimiana wasuluki almultazam, na njia yenye kulazimiana bitaati llahi wa rasulihi, kwa taa, kwa kumtii Allah na mtume wake, na kupambana na nafsi na kutengeneza batil na kuwapendelea wengine. Sasa swali linalokuja, kama ikiwa hizi ndiyo daaimu za usufi, kwamba ndiyo nguzo za usufi. Usufi ni itikadi, ni tabia, ni jihadi na da'wa, na nguzo zake ni Islam na imani na ihsan na kufuata kitabu na sunna. Hatuambie kwa nini kawachagua maswahaba watatu? Kwa nini awachague maswahaba watatu? Abu Dharr al-Ghifari, Hudhaifa ibn al-Yamani na Salman al-Farisi. Limadha? Na hili tulifahamu kwa kupitia Qur'ani na Sunna kwamba masahaba wote walikuwa hivi. Angesema tu masahaba wote masufi, masahaba wote walikuwa masufi, angesema hivi. Sasa akakwepa kitu gani? Alikuwa anakimbia nini? Lakini anataka kututia mchanga wa macho watu, anataka kwenda katika ile ile maslaki ya kirafidha ya kishia kwamba kuna masahaba fulani hao ndio walikuwa wafuasi wa Imamu Ali. Watatajwa Ammar ibn Yasir, Salman al-Farisi, al-Miqdad, sio? Tatajwa baadhi ya masahaba kwamba hawa walikuwa ndio, wengine wana maneno juu yao. Sasa inaonekana maslaki anataka kwenda nayo ndiyo hiyo. Wa illa Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu kana min sadati az-zuhad, وكذا عمر الفاروق، وكذا عثمان، وكذا علي، na wengineo katika al-ashara al-mubashirin bil janna, wa min ahli Badr, wa min ahli bay'ati Ridwan, wa mimman shahidu al-mashahid, wa mimman kana qabla fath Makkah, mimman aslama qabla fath Makkah wa qatala wa anfaq, والذين جاءوا من بعده والذين أنفقوا من بعد وقاتلوا wote, wa kullu wa'ada Allahu al-husna. Kwa hiyo hizi ni katika njia za talbisat anazozifanya mwenye kitabu Al-Mawsu'atu al-Yusufiyya. Wa illa angetaja japokuwa masdari moja tu kwamba Abu Dharr mathalan alikuwa ni sufi kama alivyosema fulani, labda amesema Mtume swalla sallam au amesema sahaba au amesema tabi'i, angalia kitabu fulani na kitabu fulani. Wa illa kama ismu lislam, jina la Uislamu, iman, ihsan, inawaingia masahaba wote, inawaenea masahaba wote, na wala hakuna haja ya kuvua katika hili. Na pengine labda wafuasi wake wanaweza kujibia kwa nini alichagua watatu, hawa ndio walikuwa zaidi kuliko wengine, wanawashinda wengine, kwa nini hawa peke yao? Katika Saadati Tabi'in akamtaja Al-Hasan al-Basri, na hali ya kuwa kuna Uwais al-Qarani ambaye alikuwa ni sayyid min saadati tabi'in. Katika kauli ni kwamba yeye ndiye mbora kuliko tabi'ina wote, na alikuwa ni mtu zahid, na Mtume swalla salam alimtaja na akamwambia Umar, akamuhusia kwamba ukikutana naye huyo mwambie akuombee dua. Ama katika ilmu watu wameafikiana kwamba mbora na katika ilmu ilikuwa ni bwana Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazan rahmatullahi ta'ala alayhi.
Na wengineo katika tabi'in, katika kina Sa'id bin Jubair na wengine. Kwa nini Al-Hasan bin Abi Al-Hasan Al-Basri? Hatumuonee wivu, lakini kwa nini wameachwa saadatu tabi'in? Kama ikiwa usufi ina maana ya zuhudi, kwa nini wameachwa saadatu tabi'in akahusishwa mmoja? Kina Nafi' Maula bin Umar, kina Ali bin al-Husayn Zain al-Abidin, kwa nini wameachwa wote hao? Kina Ibn Sirin Muhammad na ndugu zake, kina Qais ibn Alqama na kina Alqama ibn Waqas, pamoja kwamba kuna ikhtilifiano kwamba ni sahaba au ni tabi'i. Ala kulli hal hana sababu zaidi ya talbis. Sasa nilitaka tu kuliweka wazi hili jambo, na kwamba hata yeye pamoja na kuchelewa kwake na pengine ana vitabu, ana maktaba kubwa, amesoma, lakini ameshindwa kutupa ufafanuzi tasawufu ni nini. Yeye akaunda taarifu yake hii na akasema kwamba watu wameafikiana, na hali ya kuwa hawakuafikiana juu yake. Sasa sisi hatusemi kwamba inapokuja istilahi, kwa mfano watu wanaoshughulika na ilmu ya hadithi wakaitwa, mtu akaitwa muhaddith, hii ni istilahi hadith, ni istilahi iliyozuka. Hatusemi kwamba hii haram bid'a, kwa sababu tunayo maelezo kuhusiana na jambo hili yaliyokinaisha, kwa sababu tufahamu bid'a ni nini. Hili linaingia katika mlango wa masalih al-mursala, ambayo maelezo yake ni marefu, kwa sababu leo siko katika kuzungumzia bid'a ni nini na masalih al-mursala ni nini, kwa sababu katika kitu ambacho watu wengi wanakosea wanapoyazungumza mambo ambayo ni mambo, au wanapokuwa wanajadiliana au wanapozungumza mambo kuhusu hii bid'a, hii si bid'a, wanashindwa kufanya tahrir mahali nizaa, ni nini bid'a. Na pakihaririwa hapa vizuri kabisa, basi utaona kwamba yale yanayotajwa kwa njia ya kulazimisha kwamba nyinyi mbona mfanya jambo fulani na hii bid'a, jambo fulani bid'a, mbona msemi, mbona bid'a, yani kama pakihaririwa hapo hakuna tena kauli hizo. Na lillahi alhamdu, maulama tangu zamani wamehariri maneno yako wazi kabisa, kina Imamu Shatibi na waliokuwa kabla yao na waliokuwa kabla yao na waliokuja baada yao katika ulama wal muhaqqiqin, maulama wenye kuyahakiki mambo kwa dalili zake. Kwa hiyo sisi hatuko katika kupinga istilahi kwa itlaq, lakini istilahi yenyewe iwe ya kweli. Kwa hiyo mtu kuitwa mathalan muhaddith kwa kuwa anajishughulisha na elimu ya hadith, au fulanun faqihun, kwamba yeye ni mwanachuoni wa fiqhi, au nahwiyun, au kuwa ni mtu aitwa nahwiyun, kwamba ni mwanachuoni aliyebobea katika elimu ya nahwu na nyinginezo katika ulumu. Istilahi kama hizi hazina ubaya ikiwa zimeegemezwa katika mahala pake. Sasa huyu bwana katika kulihalalisha hili analolizungumzia, yeye anaona kwamba hili swala la kusema fulani msufi ni kama vile kusema fulanu muhaddith, fulanu nahwi, fulanu mufassir, fulanu faqihun. Ataitwa mufassir au muhaddith ikiwa ishtaghala bil hadith sharif, ha? Waman ishtaghala bin nahwi nahwiyan ataitwa, waman ishtaghala bit tafsiri atakuwa ni mufassiran, yani summiya mufassira. Waman ishtaghala bil fiqh kadhalika summiya faqihan. Waman ishtaghala bit tarbiya was suluki min fi tariqi Allah yasema ataitwa sufiyan. Nisba inatoka wapi neno sufi mpaka aitwe yule anayeshughulika kuwalea watu kwamba ni sufi? Neno hili limetoka wapi? Asili yake nini? Kwa hiyo mathalan ukamuita leo, uamue tu kwamba tumuite anayeshughulika na elimu ya hadithi tumuite muhandis. Ukiuliza istilahi tu, la mushaha fil istilah, la. Kwa nini umemuita muhandis? Tutauliza hapo sasa. Na kimuhandis tutajua kwamba ni muhandisi, ha? Engineer. Sasa wewe kwa nini umelichukua neno hili umemuita muhaddith? Limadha? Lazima utoe sababu za kueleweka. Umefahamu? Sasa huku ni katika ile namna ya kubabaika. Lakini tukizungumzia kwamba Tutazungumza kwamba asili ataitwa ni sufi kwa sababu sufi ilikuwa ni lugha ya watu au ni watu fulani ambao walikuwa wakivaa nguo za sufi kwa sababu ya kujikurubisha kwa Allah na kuikimbia dunia. Mavazi hayaingii katika suala la ibada ila itakapokuwa sheria imeelekeza. Kwa mfano, mtu kuvaa nguo nyeupe, ukaamua ukavaa kanzu yako nyeupe kabisa, kilemba chako cheupe kabisa, siku ya Ijumaa, siku ya Eid, kwa taasi, kwa kumfuata na kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa kufuata maelekezo yake kwamba ndiyo katika nguo zinazopendeza kwa Waislamu, ukafanya hivyo utapata thawabu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo na kile ambacho kimeelezwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekifanyia targhib na kuwahimiza watu, wewe ukikifanya kwa kumwiga yeye utapata thawabu kwa kule kumwiga yeye. Lakini nguo kama nguo yenyewe itabaki kuwa ni halali mpaka itakapokatazwa. Jana nitoa mfano kama vile mtu kuvaa, mwanamme kuvaa nguo ya kitambaa cha hariri. Hadithi zimekuja kukataza kwamba haifai mwanamume kuvaa nguo ya hariri, ni jambo la haramu. Au mwanamume kuvaa nguo ambayo imetiwa manjano, muasfar, au mwanamume kuvaa nguo hali ya kuwa ni musbil, nguo ikashuka chini ya vifundo viwili vya miguu, na mfano wa kwa mpaka hapa pamekatazwa, hapa pamekatazwa, hiki hakifai, hiki hakifai, lakini asli ni al-hil wal ibaha. Na maneno yanarefuka, lakini nitakisema hatujakifikia. Kwa hiyo hakuna suala la kwamba eti kuna watu wamekuwa ni watu wazuhudi sana kwa sababu nguo zao zilikuwa zina viraka, kwamba yule anayevaa murakaa, nguo zenye viraka viraka, ndio waonekana kwamba huyu ndio mtu wa akhira zaidi kuliko yule anayevaa nguo yake safi akapiga pasi vizuri, nguo ikaonekana nzuri. Hakuna tofauti katika hilo. Kama huyu atavaa hivi kwa ibada na kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, atakuwa yuko kwenye makosa. Na inatakiwa mtu akiwa katika neema, Allah amemneemesha katika neema yoyote, basi anatakiwa ionekane athari ya neema iliyoko juu yake. Na haya kuna watu waliwakemea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mavazi yao kwa sababu hawakuonyesha athari ya neema juu yao. Tuyache mambo haya. Kwa hiyo kipimo cha zuhudi si mavazi, na nisba ambayo tunaona kwamba iko karibu zaidi ya neno as-sufi ni kwenye as-sufi. Ishtiqaqi hiyo ndio ilikuwa akrab na ndio iliyokubalika na baadhi ya wanawachuoni akiwemo al-Imamu Ibn Khaldun kwenye kitabu chake Al-Muqaddima. Ilikuwa ni jina lake nimesahau hapo kukileta. Ibn Khaldun katika Muqaddima amelikubali neno hili, bali waliokuwa nyuma Ibn Khaldun pia wamelikubali neno hili kwamba ndio akrab katika ishtiqaq. Kusema as-sufi, as-sufi ni mushtaq min as-sufi, ndio akrab kuliko ishtiqaqati zote zilizotajwa. Zote ziko mbali na lugha ya Kiarabu, si lugha ya Kiarabu, labda mtafute lugha nyingine.